Wasamili mwanangu, sikia, katika mizunguko yangu leo kuna madogo fulani niliwaona sehemu wanakula mwanangu.
Ndio.
Si nikavamia ule msosi. Huwezi amini mwanangu, mbele ya macho yangu nimemuona amenitokea Zuu.
Nani?
Zuu? Ndio.
Zuu huyu huyu. Usiniambie bana hadithi zako hizo bana.
Wewe na mimi tuna utani ndugu yangu, alafu kila siku ninavyokuambia ndugu yangu hutaki kunielewa. Mimi sina utani na wewe unajua. Alafu nakwambia unacheka ndugu yangu.
Kwa sababu gani? Nishakwambia taarifa kama hizo hizo. Afu ukanibishia kwa na mimi sina.
Asa sio muda wa kulaumiana ndugu yangu. Ndio maana nimekufuata hapa tujue tunafanyeje. Sijui umenielewa.
Hivi ni kweli Ramadhani unachomaanisha au?
Serious, mimi sina utani na wewe ndugu yangu.
Umesikia sasa hapo kitu kimoja? Au tuende kule tukahakiki kule kwamba pale tulikomlaza yule binti.
Aha. Hilo nalo wazo ndugu yangu.
Tukafukue kabisa tujue kama mifupa ipo au vipi.
Ah.
Sasa unafikiri nakuaje bila
Hiyo naye imekaa mwanangu.
Kila ukikaa mara hapo kama homa ya mlipuko.
Sina la ndugu yangu. Yaani
Ramadhani na Samiri, mkitaka kupona kwenu mkaongea ukweli kwa shangazi, la sivyo wote mtakuwa mwisho wenu kuishi katika hii dunia. Nendeni mkaseme ukweli.
Ukweli gani? Afu sikia wewe kibwengo wewe, sawa? Aiza kufuatia fuatilia sisi hatutaki hizo, sawa? Fanya mambo yako. Afu Samiri mimi sasa nishabadilisha jina. Sawa? Yule Samiri unamjua wewe tofauti kabisa na wewe. Mimi naitwa Ngani Nkasaka. Kwa hiyo usiende usikalili kalili hapo. Sawa? Fanya mambo yako. Achana sisi hadithi kutufuatilia fuatilia. Sio kila kona unapopita wao tufuatafuata tu.
Umezidi wewe kibwengo, yani kila muda unatutokea tu, hatuna raha. Yale mambo yashapita, sijui umeelewa.
Kwanza upotea bwana hapo. Hapo nini wewe? Toba.
Endeni kwa shangazi yangu mkazungumze ukweli. Wewe kaongee ukweli na wewe ukazungumze ukweli.
Kweli gani sasa?
Naomba tusamehe tu.
Ukitaka umsamaha upite. Nenda kwa shangazi kazungumze ukweli, kamwambia kila kitu mlichokifanya.
Tusamehe tu.
Mwezi mtukufu wa Ramadhani haiwezekani mfanye vitu vya kipumbavu. Hata Mwenyezi Mungu hivyo vitu havitaki.
Si tulipitiwa tu, tutasemaje ukweli kipindi kama hiki cha Ramadhani?
Mbona mlifanya? Uliwezaje kubaka?
Naomba tusamehe tu.
Sikia, mkaongee ukweli kama mnayapenda maisha yenu. Sasa hivi wote kaombe msamaha. Msipoenda, yani leo ndo itakuwa mwisho wa kuishi kwenye hii dunia. Nyie mtumbili.
Mambo dada?
Poa, mzima.
Fresh, unaitwa nani?
Naitwa Angel.
Angel. Ah. Oh, malaika. Nimefurahi kuona. Unajua kijijini kwetu hapa warembo kama ninyi yani wachache sana.
Kweli? Asante, unaitwa nani wewe?
Mimi naitwa Ramadhani.
Wow, Ramadhani. Na hivi ni mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Lakini sasa habari ya mwezi mtukufu. Ni mwezi mtukufu.
Niambie Ramadhani.
Sawa, unajua hivi alafu ni mgeni maeneo haya. Sawa, maana unajua warembo wachache sana mtaani kwetu hapa. Sasa umesikia Angel? Unajua mimi mtoto wa kiume nimevutiwa sana na physical appearance yako.
Kweli?
Ndiyo, wewe ni mrembo mashallah.
Ogopi mwezi mtukufu jamani.
Ndiyo mwezi mtukufu, lakini kawaida tu.
Sawa.
Au wewe umefunga?
Hapana, mimi sijafunga bado.
Sasa kitu gani? Sasa hujafunga alafu unazungumzia mwezi mtukufu, kitu gani sasa?
Nipo sawa, tunaambia lakini
Basi mimi nimetokea kukupenda sana unajua.
nakupenda pia.
Naruhusiwa hata nikuagi kidogo.
Ndio, ndio. Ni hagi tu.
Wow. Wow.
Unashtuka nini? Ramadhani, uende ukaseme ukweli. Kwa vile ambavyo mlivyovifanya, mkaongea ukweli. La sivyo maisha yako ndo yatakuwa mwisho. Na kila sehemu unapokanyaga na mimi nimo. Kaongea ukweli kwa shangazi yangu. Vitendo vyote ulivyonifanyia kule, nenda kazungumze kwamba uliniua, umenizika na umenibaka pia. Kwa hiyo nenda kaongee.
Sasa tunafanyeje sasa?
Masheti kama ukisikia tukasema ukweli.
Sasa wewe umefikiriaje kuhusiana na hilo?
Mimi ninachofikiria au kuanza kwangu mimi sikubali kwenda kutoa taarifa kule.
Hapo ndo unazingua. Mimi nimefikiria kwamba bora tu tukaseme ukweli ndugu yangu.
Wewe unataka kusema?
Ndio.
Mimi sikubali. Unaenda kusema semaje?
Kwamba sisi ndo tuliobaka, ndio ndo tumehusika na kila kitu mpaka ule imepelekea kufa na nini hivyo yani.
Alafu Ramadhani unachukua rahisi rahisi. Sasa utazungumzaje mtu kama yule kumpa taarifa kama hii?
Sasa umeona?
Yaani wewe unaharibu kila kitu Ramadhani.
Sasa naharibu nini sasa?
Wewe usichukue rahisi rahisi kama hivyo, mtu anamenya menya tu mboga nini wewe bana, wewe sisi tumembaka huyu, tumefanya fanyaje, tumefanya
Wewe sasa unataka tuendelee kukaa kimya, yule mzukule aendelee tu kututokea siku zote.
hiyo issue ngumu, ishakuwa ngumu Ramadhani. Mimi bana, mimi kama nilivyokuambia bana, wewe kama unataka kwenda kutoa taarifa hizo kwamba wewe umembaka, jiwakilishie wewe mwenyewe, jiwakilishie.
Mimi wewe hujafanya, si ndio?
Kwenye kutoa taarifa hizo kwamba baba tumebaka kule, jiwakilishie wewe, mimi niondoe.
Mwanangu, wewe kama umekataa fresh, ila kumbuka wewe ndo kila kitu. Mimi nilianza fresh, wewe michezo ile ndugu yangu kumbe hujaizoea. Lakini wewe ulivyomalizia ndo akafa. Alafu unataka kuepuka.
Sasa ndo hadithi hizo sasa hizo. Ndio nakwambia huko kwenye taarifa kule. Mambo ndio tumefanya wote, lakini kwenye taarifa hizi hapa. Mimi bana kule sikubali kwenda na wewe. Umeona? Ila mambo yote tupo pamoja mimi na wewe.
Sawa. Poa, mimi naenda kusema ukweli. Wewe kama umeamua kujitoa fresh, ila mimi lazima nikutaje.
Basi sawa. Iwe sasa nitajeje mimi sasa kati?
Lazima nikutaje.
Wewe ndio unaonekanika huko.
Poa.
Yaani ishi inavyoonekana hii itakuwa ngumu sana katika upande wangu. Hapa nikubaliane tu na Ramadhani tuwe pamoja maana tumefanya mambo mengi, mbona nimfuate.
Halo? Napiga simu hapo ni kituo cha polisi. Unaongea na Samira kutoka mitaa huku Mikoroshini. Kuna tukio limefanyika huku mitaa Mikoroshini. Kuna wauaji wamepatikana. Kuna tukio la mauaji lilifanyika, wale watuhumiwa wamepatikana. Wale watuhumiwa wapo na nimewaona. Sawa. Hamna shida, mimi nipo pamoja na nyinyi, mkifika nipigeni, nitawaelekeza mpaka walipo. Mtawasiliana tu na mimi, hamna shida. Haya, sawa.
Odi odi shangazi.
Karibuni.
Asante. Asante sana. Shangazi. Samehe.
Tusamee shangazi.
Mmefanya nini?
Yaani nashindwa hata jinsi gani ya kukuelekeza, ila tumekosea kwa kifupi.
Kweli shangazi. Nahitaji msamaha wako wa dhati.
Maana tuishi kwa amani kabisa, tuishi kwa raha.
Kivipi? Mbona siwaelewi nyie?
Nashindwa hata jinsi gani ya kuelekeza, lakini amini hivyo, tambua tu tumekukosea sana.
Samehe shangazi.
Niwasamee mimi? Niwasamee nini?
Afande, watuhumiwa ni hawa hapa.
Tunaumizana sasa.
Pande tia pingu. Tia pingu. Toka vizuri mkono wewe. Tia pingu wewe.
Mimi utaninda, mimi naenda tu hivi hivi.
Tulia, ndio vipo hapo tufisha kazi.
Afande bana. Tunaumizana sasa.
Tunaulizana nini wewe?
Tulia.
Tulia. Tutakuonana huko kupata jeuri hapa.
Sasa tunaumizana.
Pia.
Unaniumiza sasa afande wewe.
Tulia wewe.
Kuna mtu kama kanaumia sasa hivi.
Hata fujo wewe. Wafanya sana.
Tunaumizana afande.
Luka luka hiyo la sawa nini?
Kuonekana wapi kichwa?
Yaani hawa ndio waliohusika na mauaji ya Zuu. Mama! Shangazi walimbaka Zuu wakamuua, na Wakamzika huko huko. Shangazi, unajua nilikuwa natoka sokoni na wakuta akiongea hizo habari shangazi, sikutegemea. Yaani sikutegemea kabisa kwamba mume wangu anaweza kuwa anahusika na jambo hili. Shangazi, yani mimi sielewi, sijui nimefanya maamuzi sahihi, sio sahihi.